Sasa tumeanza mchakato wa kuiunda upya BAKITA ili ifanane na majukumu iliyopewa ya kupeleka Kiswahili duniani. Lakini BAKITA wamefanya kazi kubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe nieleze. Wametoa kamusi ya Kiswahili kwa shule za msingi. Kamusi hii ni kamusi muhimu sana. Naomba waheshimiwa wabunge wote mhamasishe shule za msingi zote zipate nakala ya kamusi hii ya Kiswahili kwa shule za msingi. Na ni kamusi aina yake, mwenyekiti, namalizia mwenyekiti, ni kamusi aina yake kwa sababu katika kila neno imekupa jinsi ya kulitumia katika sentensi. Kwa hiyo ni vizuri kabisa, na nimeongea hapa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI naye atalizungumzia. Kamusi hii ni muhimu sana, ni vizuri wetu. Na kuhusu bei, tutatafuta bei ambayo TAMISEMI watamudu kuzinunua zote. Kwa hiyo tutakaa tuongee ili TAMISEMI wazinunue zote. Na mimi na hakika kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa kuipa BAKITA fedha ambayo imetoa kamusi hii ya Kiswahili. Jambo ambalo namaliza nalo kuhusu kamusi, ndugu zangu wa Tanzania, nchi ya jirani ndio inaonunua kamusi kutoka Tanzania kuliko sisi wenyewe. Ndio wanaonunua kamusi kwa mwaka takriban nakala 50,000 mpaka 100,000. Sisi tukiuza 100 tunamshukuru Mungu. Kwa tuhamasishe matumizi ya kamusi, tuhamasishe kununua kamusi ili kamusi yetu itumike pia na watoto wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, yalikuwepo mengi, sikujua kumbe muda unakwenda kasi, basi mengine niyabakize inshallah katika vikao vijavyo. Naunga mkono hoja.
Na asante sana. Haya, namwita Mheshimiwa Waziri wa Fedha, baadaye Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI atamalizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi.